Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma ametoa tuzo za usuluhishi 2023 kwa wadau wa usuluhishi. Akizungumza wakati akitoa tuzo hizo, amesema kuwa lengo ni kupunguza mrundikano wa kesi nyingi mahakamani ambazo zinaweza kutafutiwa ufumbuzi nje ya mahakama.
Kumaliza migogoro kwa njia ya usuluhishi, na kituo hichi nacho kimetambua mchango wake. Asante sana, tunakushukuru.
Pia baadhi ya wadau wa usuluhishi walipata nafasi ya kuzungumza.
Sekelege Nashon Mpula, the Director General of the Commission for Mediation and Arbitration. Actually, first and foremost, I would like to thank the Judiciary of Tanzania, especially the Mediation Center, for acknowledging the effort of the CMA in the settlement of labor disputes in Tanzania. Actually, the award which has been issued to Honorable Safina, one of our best mediators, is just a motivating factor for us to add actually more on efforts on how to resolve a lot other disputes in Tanzania, especially labor disputes. We are committed at the CMA to make sure Tanzanians, especially employers and employees, their disputes are settled within time, and actually to make sure that economy is motivated, to make sure that they do not spend much of the time in the corridors of the commission in Tanzania. So we actually I congratulate Honorable Safina for representing the commission very well by grabbing the award. But that is a motivating factor to other mediators in Tanzania to make sure they also settle disputes within a short period of time, and to make sure that Tanzania is a nice place for investors instead of wasting much of the time settling the dispute in the
Safina Shukuru Swakolo ni mfawidhi Tume ya Usuluhishi na Waamuzi CMA Mwanza. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tuzo hii. Pia naishukuru management ya Tume ya Usuluhishi na Waamuzi kuniona kwamba ninastahili kupata tuzo hii. Hakika nitakuwa balozi wa tuzo hii, na tuzo hii imenipa motisha na pia imenipa changamoto ya kuzidi kupambana na kuwa balozi wa kuhakikisha kwamba tunazidi kusonga mbele katika kuhakikisha kitengo cha usuluhishi kinafanya kazi kwa ubora, kutatua migogoro kwa uweledi na kuhakikisha kwamba tunakuza uchumi wa nchi. Migogoro unaweza kuleta faida kwa wananchi kwa sababu migogoro inapoisha kwa wakati, kwa muda mfupi, utaokoa muda kwa wafanyakazi, utaokoa gharama za kuendeshaji kesi, hivyo kuwafanya watu migogoro iishe kwa uharaka na kuweza kurudi maofisini kufanya kazi kwa juhudi, na pia mahusiano mazuri ya kikazi kuweza kuendelea baina ya mwajiri na mwajiriwa, na pia hiyo ni chachu hata kwa wawezeshaji kuweza kukaribia katika nchi yetu, kujua kwamba ni Tanzania isiyo na migogoro.